Very good. I feel very, very, very good. And I want to thank everybody to invite me to work in this big team. And I hope we are going to work together to improve again. And because Azam is one of the best team in Tanzania, but we want to do better here in Tanzania and also in Africa. But because I know that when you want to reach something, you have to work hard. So we are going to work hard together because we have one target. Everybody here want something. It's why they bring me. And we are going to work together, not only one person, but you can't win. You say, I won CHAN, I won also the Confederation Cup, but I wasn't alone. And we have to work together with you, the journalist, the board, the staff, and to be as unit as possible to go up. If you win. I just want to tell you that I'm not here for my CV. I'm just here to work hard, to win something. For next season, I used to do, it's like in life, you want to do better than the other years. So it's the same. Azam finish his competition in the third place. Congratulations, because they go to Confederation. It's not easy. It's not easy. And congratulations to the former coach, it's my friend, Rashid. Hello to Rashid where he is. And we are going to work hard to try to do better than last season. Only that.
Coach Ibenge anadondosha wino tayari kabisa kuitumikia Azam FC, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sheikh Mohamed naye kwa niaba ya viongozi ama kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya Azam FC naye anasaini mkataba huo tayari kabisa kwa ajili ya kuitumikia klabu bora ambayo inaongozwa na bidhaa bora pia. Kocha Ibenge anaendelea kusaini na mjumbe wa bodi kisho mwaka 2021 22, lakini mshindi wa kombe la Morocco akiwa na timu hiyo ya RS Berkane. Amepita vilabu vikubwa, maklabu kubwa AS Vita, amepita pia kule RS Berkane kishinda mataji hayo ambayo nimekutajia, lakini pia amepita Al Hilal, moja kati ya timu ambazo na watu wana habari ya Ibenge pia kwa miaka kadhaa tumekuwa nakutana naye. Kwa hiyo sasa yupo nyumbani kabisa. Anajua shughuli hiyo itakuwa inamaanisha nini. Bado shughuli ya kusaini mkataba inaendelea hapo, kimalizia karatasi za mwisho mwisho hizo, tayari kabisa kuanza kazi. Japo nimekuambia kwamba kiroho ameanza kazi tayari na Azam FC. Hapa tunamalizia tu kwamba kwenye jambo hili. Nikumbushe kwamba FLORENT IBENGE pia amekuwa akiongoza timu ya taifa ya DRC katika miaka kadhaa na mafanikio makubwa kabisa hayo akiwa kama mshindi wa kombe la CHAN ambalo pia tutakwenda kulishuhudia siku za hivi karibuni. Yeye ni mshindi wa hilo kombe ambalo litachezwa pia hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo yeye anajua kabisa utamu wa kubeba kombe hilo, lakini ukiachana na hilo pia ni mshindi wa kombe la shirikisho na Azam FC. Unajua kabisa msimu huu tuko kombe la shirikisho, mambo mazuri kweli kweli yatakuja huko. Mikataba inaendelea kusainiwa hapo. Coach FLORENT IBENGE akiwa na timu yake pia hapa ameambatana nao, lakini kwa upande wa Azam FC mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sheikh Mohamed naye akiendelea kudondosha wino kwa niaba ya club kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri.
Oh,
Kwa ndio jambo lenyewe ambalo unaliona hapo tayari. Nishakwambia kwamba
I forget your
ameanza kazi kiroho na sasa ni kwa vitendo zaidi tukiwa tunamaliza hapa. Nikumbushe tu kwamba kocha amesema kwamba hatakuwa peke yake kwenye swala zima la ushindi kwa Azam FC, swala la kuwavuruga. Unajua msimu huu ni kuwavuruga, swala la kuwavuruga, hatakuwa peke yake, ana timu yake kwa ajili ya jambo hilo, kuwavuruga. Na.
Tayari amekwambia kwamba mashabiki pia ni sehemu ya timu yake. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnajitokeza kila ambapo Azam FC inakuwepo, tukiwa mikoani, tukiwa wapi, tukiwa Dar es Salaam nyumbani, hakikisha kwamba mnakuwepo kwa ajili ya kuisupport ama kuipa nguvu timu yenu ya Azam FC. Lakini pia jingine amezungumzia swala la CV kwamba haya ndio alikuwa anasema hapa, msitishike jamani, wala hata yeye sio mtu wa kutamba na CV zake. Ndio jambo ambalo alikuwa anasema hapa Coach FLORENT IBENGE. Kama unajiunga nasi kwa sasa tayari shughuli ya kusaini na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia upande wa coach FLORENT IBENGE naye ameongozana na mmoja kati ya watu wake kwa upande wake huyu ambaye tuko nao hapa katika meza kuu. Kwa swala hilo la kusaini likiwa limemalizwa, na sasa tutakwenda wakati tunamalizia tutakwenda kuangalia tukio jingine, na tukio lenyewe ni kukabidhiwa sasa ile jazi yetu hii ikiwa kama bendera yenyewe sasa Azam FC. Unajua ukishamaliza mambo tunakabidhi sasa ile jazi kwa ajili ya kuipeperusha sasa. Kwa tutakuja kuikabidhi jazi yenyewe hiyo, tutakuja kuangalia hapo jazi maalum ya Azam FC. Na wakati tunaendelea haya ni kuibie tu siri kwamba kesho pale kwenye viwanja vya Sabasaba Azam FC kuna jambo kubwa lingine, na hilo ni uzinduzi wa jazi mpya kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tunaendelea kuwavuruga tu na ule msimu ujao tutakuja kuziangalia, lakini hapa tunamkabidhi scarf maalum hapa coach FLORENT IBENGE ikiwa na maandishi ya Azam Football Club. Haya ni mambo ambayo unayaonaona tu Ulaya jamani, yapo hapa jijini Dar es Salaam na kama Azam FC ndio tuko nayo haya. Ni scarf maalum kabisa hapa akiwa anaivaa coach FLORENT IBENGE tayari kabisa kwa kuanza shughuli yenyewe, na jazi yetu hii hapo ambayo ina jina lake nyuma Ibenge. Moja kati ya jina ambalo kuna watu ukiwatajia wanashtuka. Ibenge sio jina geni kwao. Ni jina ambalo wanalifahamu. Kwa hiyo ndio jina lenyewe hilo hapo Ibenge. Tuko naye hapa kwa ajili ya msimu huu na kuendelea. Coach FLORENT IBENGE akiwa tayari ame sign nyekundu na Azam FC na neno letu kuwavuruga.
Okay. Thank you. That's for me.
Coach Ibenge huyo.
I know that here in Tanzania, when you are born, you are maybe Simba or Yanga, as usual. But with the victory, with the philosophy Yanga want to put in the country, in some days, I think also when the baby will be born, there will be also from Azam. And it's important to build your history, and Azam is going to build his own history also. And for the fans, I tell them, the fans, Azam fans, I will tell them that you can't win alone. We need them. We need them to come to the stadium, to push us, because it will be difficult. And we are going to work hard in order to make them happy. So we need them for each game, we need them to be there to push the team, because the season will be difficult. And we need them to be the 12 player in each game. And if they are there for each game, I think we are going to win more than you can imagine. Say it's the same, but I like play football. I like the position, I like to have the ball and to make the game. So, and more of that, I like winning. So we are going to adapt with the players to see what is better for the team, what my philosophy, and what is better for the team, because I can't come here and I say I want to play like that and If the player didn't understand. I think it's enough. We are going to fight for that. We are going to fight. I say it's not easy. I have a lot of respect for everybody. I think in the beginning of the season, we are all in the same line, and in the end of the season, it's only one who win. So for now, we are going to be humble. We are in the same line than the other, and you are going to work hard in order to be in the first of the line.
Coach, let us know that the squad of Azam FC, you are going to continue the last player or you are going to start with a new player?
It's like all the teams, when the season stop, you have to make an evaluation, and some players have to go and some other have to come. It's like it's normal. I think in Azam also it will be the same. If Azam finish in the third position, that means they have good players. So if you have good players, no need to push him out. So we are going to work with the. That's why I tell you, the work it's not only one person. We work together. We are going to sit to make an evaluation and to see what is really good for the team to bring, if we need new players or not, to go with the team. But we are going to sit and to do what is better for the team. The Tanzanian competition is very tough. This competition is very tough. It's why I tell the fans to come to help us, because it's very tough. If I talk about Tanzania, everybody sees Simba. Simba this year play the final of the African Cup. That means it's very nice team. Last year it was Yanga. So it will be difficult to take one of these two places, but we trust it. We are going to work hard, maybe really, really very, very, very hard. So we need everybody. But this competition is one of the best in Africa now.
Swali.